Ni kuabudu Bwana. Ninapenda ni kuabudu Bwana. Siku zote ni kuabudu Bwana. Ninapenda ni kuabudu Bwana. Siku zote ni kuabudu Bwana. Ninapenda Bwana, Bwana, siku zote, siku zote nikuabudu, nikuabudu. Ninapenda Bwana wangu Yesu, siku zote, siku zote nikuabudu, nikuabudu. Ninapenda nikuabudu kwa uzuri wako, kwa upole wako, nikuabudu Bwana. Ninapenda kuabudu Bwana, Bwana, siku zote. Bwana, Bwana, ninapenda Bwana, Bwana, siku zote, siku zote, nisiabudu leo, nisiabudu sana, ninapenda siku zote, siku zote, nikuabudu Bwana, nikujue, nikuabudu, nikufahamu, nikuabudu pekee, nikuelewe, nikuabudu pekee, Yesu nikujue, nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu pekee, Yesu nikujue, nikuabudu pekee, Baba nikufahamu, nataka nikuabudu, nikujue, nikuabudu peke yako, nikuelewe peke yako, oh, nikuabudu. Mwambie Yesu, the desire of my heart ni ya kwamba Yesu nishiriki katika mateso yako. Yesu nikuelewe zaidi ya fahamu zangu, zaidi ya kuelewa kwangu. Hata neno linapokuja nipatie kufahamu, nipatie kukutambua, nipatie kukujua. Give me wisdom and then give me the understanding of your word. That Father, even as I listen to your word, I may be made whole again. It may make me complete. James says, perfect, lacking nothing in the end. Because I listened to your word, I did your word, and I practiced your word. Teach me how to practice. Nifundishe kutenda kulingana na neno lako, kutenda kulingana na agano lako, kutenda kulingana na malengo yako juu ya maisha yangu. Mapenzi yako zaidi ya yote yakatendeke. Nijaze utakatifu, nikomboe, nijaze unyenyekevu, nijaze utulivu, nijaze neno lako. Wewe ni mwaminifu.
Mtakatifu, usiyeshindwa, usiyebadilika. Oh, how we love, how we bless your holy name. Faithful are you, Lord.
Baba, katika jina la Yesu, sema asante kwa asubuhi ya leo. Umeandaa mtumishi wako kwa sababu ya neno kwa maisha yetu asubuhi ya leo. Twajikabidhi mikononi mwako. Roho wako Mtakatifu aweze kunena kupitia kwake. That God, you rebuke us this morning, you correct us, you encourage our hearts. Kwamba kila mmoja wetu atapata neno ambalo litaweza kumwezesha kusonga kiwango kingine katika maisha yake. Na ni katika jina la Yesu tumeomba tukishukuru.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asubuhi ya leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai, kwa kunipa fursa hii kusimama mbele yenu. Sio jambo la kawaida. Kwa hivyo namrudishia sifa na utukufu. Nasema asante kwa kibali. Kuna wengi walikuwa na mipango sababu ya siku ya leo, lakini hawakuwezeshwa kuona siku ya leo. Lakini sababu ya neema yake, sababu yeye ni mwema, na sababu ameamua kuwa pamoja nasi, ametupatia neema ya kuona siku ya leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tena amenipatia neema ya kusimama mbele yenu. Sio jambo anaweza kuchukulia kiholela holela. Namrudishia sifa na namrudishia utukufu. Na ombi langu ni kwamba aweze kunitumia kama chombo chake. Kuna vile atazungumza kupitia kwangu, lakini kama kuna jambo moja inaweza kujenga kama Mkristo kwa hii safari ya mbinguni, chukua jambo hilo na uombe Mwenyezi Mungu na umwambie kwamba uweze kusaidia kwa safari ya kwenda mbinguni. Sio safari rahisi, ni safari ya kumtegemea Mungu kila wakati. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Siku ya leo, wakati tunaangalia mtazamo wa maada yetu ya mwaka, kujenga upya, kujenga tena. Wakati mwaka inaisha, inastahili sisi kama Wakristo tujiulize, ni vipi kama Mkristo nimeweza kujenga tena? Ni vipi nimeweza kurekebisha yale yalikuwa yameporomoka? Ni vipi nimeweza kurekebisha yale mambo yalikuwa yameenda kombo kwa kupitia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Na hiyo maada ya mwaka naishikanisha na maada ya somo ya leo, ya kwamba maada yetu ni tegemea Bwana asiyeshindwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tutazungumzia kutegemea Bwana asiyeshindwa. Bwana asifiwe.
Wakati fedha haziko, wakati unataka kufanya jambo hili na lile lakini imeshindikana, leo Mungu anatueleza ya kwamba tuweze kutegemea Mwenyezi Mungu asiye. Mwenyezi Mungu yule anaweza tingiza mbingu. Mwenyezi Mungu yule anaweza tingiza ardhi na atupatie fedha zisimo. Bwana asifiwe. Ni huyo Mungu tunataka kutegemea. Mwenyezi Mungu yule anaweza tingiza mbingu, kutingiza ardhi na akupatie dua uliyomuomba. Bwana asifiwe. Ni huyo Mungu tunataka kutegemea leo. Na kama Wakristo lazima tujue ya kwamba tukitegemea Mungu tunakuwa Wakristo tofauti na wengine. Tunakuwa viumbe tofauti na wengine. Bwana asifiwe. Hata wakati wa joto, hata wakati mvua imekoma kunyesha, tukimtegemea Mungu tunakuwa Wakristo tofauti na wengine. Bwana asifiwe. Hata tukipitia changamoto, tukimtegemea Mungu tunakuwa Wakristo tofauti na wengine. Kwa hivyo ndugu yangu, kwa hivyo mama ulio hapa, mzee ulio hapa, kijana ulio hapa, himizo letu leo ni kumtegemea Mungu. Haijalishi hali yako. Huenda ikawa ni hali ya kifedha, huenda ikawa ni hali ya masomo, huenda ikawa ni hali ya kijamii, huenda ikawa ni hali ya ugonjwa, lakini himizo leo ni kwamba tumtegemee Mungu asiyeshindwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Somo letu linatoka kwa kitabu ya Yeremia, Yeremia mlango wa 17, laini ya 7 hadi 8. Laini ya 7 inasema ya kwamba amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Bwana asifiwe. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana mstari wa 8 unasema ya kwamba maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, wenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari. Hautaona hofu wakati wa hari au joto ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Yeremia anatueleza kiwaziwazi ya kwamba amebarikiwa yule amtegemeaye Bwana, na wakati wa uchache hataona hofu. Wakati mvua imekoma, yeye jani lake litakuwa libichi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wakati Mungu anatueleza haya, Hasemi ya kwamba kama tumebarikiwa hatutapata changamoto. La asha. Hasemi ya kwamba wakati tumebarikiwa hatutakuwa na uchache. Kutakuwa na uchache, lakini wakati wa uchache Mwenyezi Mungu atakuwa nasi sababu tunamtegemea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Himizo ya leo ni kwamba tuweze kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa yote yale tunapitia, tuweze kumtegemea Mwenyezi Mungu. Wakati wa joto tuweze kumtegemea Mwenyezi Mungu. Wakati wa uchache bado tutabarikiwa kwa kuwa tunategemea Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mama uko hapa, kijana uko hapa, mzee. Ombi langu ni kwamba wakati tunamaliza hii misa tujue ya kwamba tukimtegemea Mwenyezi Mungu atatingiza mbingu, atatingiza ardhi na atatupatia dua tulio muomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ningependa kuzungumzia kwa ukweli wale walimtegemea Mwenyezi Mungu wakati wa uchache, wale walimtegemea Mungu wakati wa joto, lakini sababu ya mtazamo wao kumtegemea Mwenyezi Mungu walibarikiwa. Uzao wao ulibarikiwa. Kwa uchache wa mvua waliweza kutoa matunda. Bwana asifiwe. Na matunda yao yalionekana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kila wakati Mungu anazungumza na sisi kupitia kitabu chake. Kila wakati Mungu anazungumza na sisi kupitia hadithi zilizomo katika kitabu chake, sababu anataka tuweze kumtegemea. Basi kulikuwa na mwanamke mmoja, mzee mmoja, alikuwa anaitwa Elkana. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza, haya ya kwanza na ya pili. Elkana alikuwa na wake wawili. Kuna mke mmoja alikuwa anaitwa Penina. Kuna mke mwingine alikuwa anaitwa Hana. Na kwa kawaida mwanaume akiwa na wake wawili watatu, kuna yule atapenda kuliko wengine. Ikaonekana ya kwamba Elkana alimpenda Hana kuliko Penina. Na Penina naye Mungu aliona. Wakati mapenzi iko chache, Mungu anaona. Bwana asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wakati mapenzi iko chache, Bwana Mungu anaona na anaingilia kati ukimtegemea. Bwana asifiwe. Mungu aliona ya kwamba Hana alipendwa kuliko Penina, na Penina alikuwa na watoto, Hana hakuwa na watoto. Hana hakuwa na watoto kwa maksudi ya Mwenyezi Mungu. Mungu alifunga tumbo yake, uzao wake, ili utukufu iweze kumrudia. Basi kila wakati Hana alikuwa na hofu. Angeenda kanisani kuomba, lakini moyo wake ulikuwa umevunjika ya kwamba hakuwa na watoto. Na mwenzake angemchekelea mara, mara kwa mara ya kwamba hana watoto. Jambo hilo lilikwaza Hana. Kuna wakati hata angezungumza na mume wake kuhusu yale alikuwa anapitia. Na mke wake Elkana, kuna wakati hata angemuuliza, je, kwani ukiniona mimi sifai kuliko hata watoto wa kiume 10. Hana alikuwa na upwekwe. Hana alikuwa na joto. Hana alikuwa amekwazika. Moyo wake ulikuwa umevunjika. Alikuwa na uchache wa watoto. Alikuwa tasa. Bwana asifiwe. Hana alikuwa tasa. Lakini kama Hana pia alikuwa tasa, aliweka tegemeo lake kwa Mwenyezi Mungu. Alijua ya kwamba alikuwa na uchache wa watoto, alijua ya kwamba amevunjika moyo, lakini mizizi yake ilikuwa karibu na mto na kijito cha Bwana Mungu. Bwana asifiwe. Hata wakati wa hofu wa uchache wa watoto, Hana alimtegemea Mwenyezi Mungu. Na angeenda kanisani, angeomba, angemimina moyo wake kwa Mwenyezi Mungu. Mpaka kuhani mmoja Eli akamuuliza, je, kwani umekunywa divai? Ya kwamba angezungumza na moyo wake yote kimoyomoyo ili asiweze kusikika. Na Eli kuhani akamuuliza, ni nini umelewa saa hii, umekunywa divai? Alikuwa na uchache sababu ya kuwa tasa. Na Biblia inatuambia ya kwamba katika Samueli wa kwanza haya ya kwanza mstari wa 15, wakati Eli alimuuliza, umelewa divai? 15, Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele ya Bwana. Tafakari mambo hayo. Mimi sijakunywa divai, ila mimi ni mwanamke mwenye huzuni. Nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Alimtegemea Mwenyezi Mungu. Alijua ya kwamba ni Mungu peke yake anaweza kusikia maombi yake. Alimimina roho yake mbele ya Bwana. Mstari wa 17 unatueleza kwamba ndipo Eli akamjibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Biblia inatuambia kwamba Hana alimimina roho yake mbele ya Mwenyezi Mungu. Na Eli akaweza kumbariki, akamwambia Mwenyezi Mungu akujalie matakwa ya roho yako. Na tukiendelea pia mstari wa 19, Biblia inatuambia kwamba wakati walienda nyumbani, Hana na Elkana, Elkana akamjua Hana na Mungu akajibu, Mungu akasikia maombi yake na Bwana akamkumbuka. Bwana asifiwe. Bwana akamkumbuka. Biblia inatuambia kwamba mstari wa 19, Bwana akamkumbuka. Hili ni himizo ya kwamba wakati tunategemea Mungu kwa uchache wetu, kwa uchache ya kazi, kwa uchache ya kukosa bibi, kwa uchache ya kukosa bwana, kwa uchache ya kukosa madaraka kupandishwa, kwa uchache ya wanawako wameenda kando, Wakati tunamtegemea Mungu na tunamimina roho zetu mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu hutukumbuka. Bwana asifiwe. Mungu hutukumbuka. Huyu ni tasa, hakuwa na watoto, lakini Mungu amebadilisha hadithi yake, imekuwa tofauti. Tasa amekuwa mbarikiwa, tasa amekumbukwa, amemzaa mtoto Samueli. Tasa sio tasa tena. Jina la Hana liliweza kubadilishwa sababu alimtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa uchache wa wana, hiyo kidonda alikuwa nayo, alienda kwa Mwenyezi Mungu na Mungu akabadilisha jina lake. Yeye akaitwa Mama Samueli. Isitoshe akampeana Samueli kwa Mwenyezi Mungu, na kupitia hiyo uzao wake ukakuwa na matunda. Mungu tena akamkumbuka, akakuwa na watoto wa kiume watatu. Bwana asifiwe. Na akakuwa na watoto wa kike wawili. Bwana asifiwe. Huyu ni Mungu asiyeshindwa. Wakati tunamtegemea, anabadilisha uzao wetu. Wakati tunamtegemea tukiwa tasa, anabadilisha na anafanya kwamba tunakuwa na matunda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wapendwa, ningependa kuambia kwamba tumtegemee Mungu asiyeshindwa. Tumtegemee Mungu anayebadilisha tasa. Tasa anarudi kuwa mbarikiwa. Tasa anarudi kuwa na wana. Tasa anarudi kuwa ni yule mama fulani na fulani. Huyu ndiye Mungu. Ombi langu ni kwamba tuweze kumtegemea leo. Bwana asifiwe. Na Yeremia akasema kiwaziwazi, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Wakati tunamtegemea Bwana, hata wakati tunapitia changamoto, tutaitwa wabarikiwa kwa sababu atasikia maombi yetu na ataweza kutupatia dua tuliyomuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Basi kitabu cha Luka kinatueleza ya kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja katika kitabu cha Luka 8, Luka 8 mstari wa 13 hadi mstari wa 43, samahani, Luka 8 mstari wa 13 hadi mstari wa 43 hadi 48. Asante. Kitabu kinatuambia kwamba kuna mwanamke mmoja alitokwa na damu kwa miaka 12. Wakati akiamka anatokwa na damu, wakati wote anatokwa na damu. Wapendwa, ningependa kuambia kwamba Biblia inatueleza ya kwamba mwanamke huyu alijaribu vile angeweza kama binadamu. Alitembelea daktari wengi, alitembelea waganga wengi ili aweze kupata uponyaji, lakini hakupata uponyaji. Fedha zote zile alikuwa nazo ziliweza kuisha, sababu ziliisha kwa madaktari, ziliisha kwa waganga. Alikuwa anataka uponyaji. Huyu mama alikuwa mama aliona aibu kwa miaka 12.
Huenda ikawa hakuwa hata na rafiki wa kiume. Huenda ikawa hata hakuwa na mtu wa kumkaribia sababu ya harufu ilikuwa inatoka kwake. Kwa hivyo huyu ni mama alikuwa amevunjika moyo. Huyu ni mama alikuwa anasikia joto. Huyu ni mama mvua haikunyesha kwake. Kulikuwa na joto. Lakini kitabu kinatuambia ya kwamba Luka 8 mstari wa 44, mama huyu alikwenda nyuma yake akauguza upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Nataka muangalie na mtazame huyu mwanamke ya kwamba miaka yote hii ameenda kwa madaktari, ameenda kwa waganga, bado alikuwa anatokwa na damu. Ametumia pesa zote, fedha zote zile alikuwa nazo, bali damu bado inamtoka. Lakini wakati mmoja Yesu alikuwa anapita, akaamua kumtegemea Mungu. Bwana asifiwe. Kichwa hata labda haikuwa dakika 10, akamtegemea Mungu na akaguza upindo wa vazi la Yesu, na akaona kwamba nikiuguza nitapona, na mara moja akapona. Bwana asifiwe. Yesu akamwambia, laini ya 48, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Bwana asifiwe. Imani yako imekuponya, enenda na amani. Hivyo hivyo ndio Bwana anafanya. Wakati tunamtegemea kwa uchache wa afya, wakati tunaacha kutegemea madaktari kwa uchache wa afya na tunamwangazia macho na tunamtegemea, baadaye tutaitwa wabarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu atatupatia uponyaji. Mwanamke huyu wakati aliacha kuangalia madaktari wengine, wakati aliacha kuangalia waganga, hakutumia hata hela moja. Aliuguza upindo wa vazi la Yesu, na kwa hiyo kumtegemea akapona mara moja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wazee kwa vijana, wamama na kila mtu, ningependa tuhimizane ya kwamba tukimtegemea Mwenyezi Mungu kwa uchache wa afya tutaitwa wabarikiwa. Atatuponya na atatupatia nafasi ya kusimama mbele ya viumbe vyake, ya kusimama mbele ya wengine na kusema, mimi ni yule nilikuwa naitwa tasa, lakini nina watoto. Mimi ni yule nilikuwa naitwa mgonjwa, mnyonge wa afya, lakini nina afya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wapendwa, ningependa tumtegemee Mwenyezi Mungu. Ningependa kuzungumza pia kama mmoja wa wale wa mama walikuwa ameathiriwa, mwathiriwa wa ugonjwa wakati wa uchache wa afya. Wakati nilikuwa na kansa mwaka wa 2013, nilimtegemea Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Nilimtegemea Mwenyezi Mungu. Afya yangu ilikuwa imezorota. Nilimtegemea Mwenyezi Mungu. Niliona ya kwamba nikimtegemea atafanya yale daktari hawezi kufanya. Lakini baadaye, baada ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, jina langu lilibadilika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Sikuitwa tena mwathiriwa wa kansa, wa saratani. Yule mama alikuwa na saratani. Jina langu lilibadilika. Bwana asifiwe. Kuna wakati nasikia wengine wakiniita daktari. Kuna wakati nasikia wengine wakiniita mheshimiwa. Sijasikia mtu akiniita cancer survivor. Sijasikia mtu akisema yule mama alikuwa na kansa. Mungu alibadilisha. Mungu anaweza badilisha mtazamo wako. Mungu anaweza kubadilisha na uitwe mbarikiwa. Yeremia anatueleza kwamba wamebarikiwa wale wamtegemea Mungu. Wamebarikiwa wale tumaini yao ni Mwenyezi Mungu. Mama uko hapa, baba uko hapa, kijana, ningependa kueleza kwamba tegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hali yako ya ugonjwa, tegemea Mwenyezi Mungu. Hata bila kusoma Biblia, mimi na ushuhuda ya kwamba mwaka 2013 nilikuwa na kansa, lakini Mungu alibadilisha na nikaitwa mbarikiwa, ya kwamba sijaitwa tena yule alikuwa na kansa. 2013 Mungu alinipatia kibali ya kwamba utatembea na mikokojo humu duniani, lakini mimi ni mbarikiwa. Bwana asifiwe. Mikongojo hainitishi. Hiyo ni ushuhuda ya kwamba Mungu anaweza. Hiyo ni ushuhuda ya kwamba Mungu ni wa uhai. Bwana asifiwe. Hali yako isifanye ukose kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mungu anangoja ya kwamba umtegemee ili aweze kutenda miujiza. Patia Mungu nafasi ya kufanya miujiza kwa maisha yako. Patia Mungu nafasi ya kufanya miujiza kwa watoto wako. Mpe nafasi ya kufanya miujiza kwa jamii yako. Mpe nafasi kwa kufanya miujiza kwa hali yako. Bwana asifiwe. Na tuweze kumimina roho yetu kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kutupatia dua tuliyomuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wakati tunasoma Biblia, Biblia inahimizo mara nyingi. Tukisoma kwa makini, Mungu anazungumza na sisi kila wakati na kutukumbusha ya kwamba tumkimbilie na tumtegemee. Ile Mungu anataka ni kwamba tuweze kumtegemea. Na wakati tunamtegemea, tunampa nafasi ya yeye kujionyesha kama Mungu. Acha tupatie Mwenyezi Mungu nafasi ya kuonyesha ya kwamba yeye ni Mungu. Yeye peke yake anaweza fanya miujiza ile mwanadamu hawezi kufanya. Tumpe nafasi, na wakati anatenda miujiza tuweze kusema ya kwamba tuwe na ushuhuda ya kwamba tulimtegemea Mwenyezi Mungu na akaweza kutenda yale tuliyoweza kumuuliza. Wakati Mungu anatenda mambo, wakati anakupatia kazi, wakati anakupatia watoto, wakati anakuponya, sio siri. Ni nafasi ya wewe kurudi kwa Mungu, kumwambia asante na kurudishia utukufu na kusema mbele ya watu wake ya kwamba aliniponya, alinipa kazi, alinipa watoto. Mambo kama hayo yanampendeza Mungu ili utukufu iweze kumrudia. Bwana asifiwe. Hata wakati tunapata madaraka kazini, sio ya kwamba ni uwezo wetu, ni sababu ya Mwenyezi Mungu ametupatia kibali. Kwa hivyo inastahili turudi tena mbele ya Mwenyezi Mungu na kusema Mungu umetenda, na kurudishia sifa na utukufu. Bwana asifiwe. Na Yesu Kristu alitumia hali ya mafunzo Kutuhimiza ya kwamba tuweze kumtegemea Mungu bila kuchoka. Tusichoke kumtegemea Mwenyezi Mungu kila wakati, maana yeye anasikia, na wakati anasikia atatupatia dua tuliyomuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tukiangalia kitabu cha Luka 18, mstari wa kwanza hadi 8, Yesu alizungumzia mama mmoja, na mama huyo alikuwa mjane, na hapo hapo kulikuwa na kadhi alikuwa anamwendea kila mara, anamweleza amsaidie ili aweze kupata haki yake. Basi huyo kadhi alikuwa mtu wa madharau, hakumcha Mungu na hakujali na binadamu. Na kila mara huyu mama mjane alikuwa anamwendea, kila mara anamwendea. Ikafika wakati kadhi akasema, hata kama simchi Mungu, hata kama siogopi binadamu, mama huyu ameniudhi, heri nimpe kila anataka ili aweze kuniondokea. Na sikiza vile huyo kadhi alisema. Alikuwa mjeuri, lakini alimpatia mjane kile alikuwa anataka. Kwa hivyo Yesu alikuwa anatuhimiza ya kwamba tusichoke kuomba. Wakati tuna shida, tuweke shida zenyewe kwa Mwenyezi Mungu. Tutegemee Mwenyezi Mungu, tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu na tusichoke kuomba, maana wakati wake atatupatia majibu. Maana wakati wake atatupatia kile tunamuomba. Mama, uko hapa, umeombea watoto wako wapate kazi. Neno la Mungu linatuhimiza ya kwamba tuendelee kuomba. Tusichoke kuombea wana wetu. Kwa wakati wake watapata kazi. Watoto wameenda kando, wamekushinda, wako kwa dawa ya kulevya, wako kwa njia hazieleweki. Mzazi uko hapa, ningependa kuambia ya kwamba Biblia inatukumbusha kama yule mjane alienda kwa kadhi, tuendelee kwenda kwa Mungu kila wakati bila kuchoka. Kwa wakati wake Mungu atabadilisha wana wetu. Bwana asifiwe. Unaomba uwe na mtoto, umeshinda ukiomba, endelea kuomba. Kwa wakati wa Mungu, Mungu atasikia maombi yako. Bwana asifiwe. Mungu ana mkoba wa kuweka, ana mkoba wa taka la maombi. Ombi lote lile tunamuomba atajibu kwa wakati wake, na tuendelee kumuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tegemeo ni Mwenyezi Mungu. Tegemeo ni Mwenyezi Mungu. Yeye peke yake anaweza kutusikia. Yeye peke yake anaweza jibu maombi. Wakati tunaenda kwa waganga, tunapoteza mwelekeo. Wakati tunaenda kwa watu wasioeleweka ili tupate majibu, tunakosa mwelekeo. Tumtegemee Mwenyezi Mungu sababu anasikia maombi. Tumtegemee Mwenyezi Mungu aliyetuumba kwa mfano wake. Yeye mwenyewe aliamua na ilimpendeza kutuumba. Kwa hivyo ningependa tuweze kuhimizana ya kwamba tuweze kumtegemea Mwenyezi Mungu. Haijalishi mazito unayopitia, mazito hayo yatakuwa mepesi mbele ya Mwenyezi Mungu. Haijalishi ya kwamba umefika mahali unaona umefika mkomo, Mungu hana kikomo. Mungu anaweza. Ni yeye Mungu jana, ni yeye Mungu leo, ni yeye Mungu kesho. Ni yeye Mungu alipasua njia kwa bahari, wana wa Israeli wakaweza kupita, hajabadilika. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kupasua Njia kwa bahari lako na uweze kupita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Na hata adui wako watazama. Wakati wanakukimbiza vile Farao alikimbiza wana wa Israeli, walizama ndani ya maji, lakini wana wa Israeli aliweza kuwaokoa. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba wacheni wa Kristo tutegemee Mwenyezi Mungu. Mambo haya yanaendelea duniani, mambo mengi yanaendelea. Mambo yanaweza kuwa yanaendelea kwako, lakini weka mtazamo wako kwa Mungu. Usiende na wengi, enda na mtazamo wa kuangalia Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ningependa kuzungumza kuhusu Daudi kwa kitabu cha Samueli wa kwanza haya ya 17 inatueleza hadithi ya Daudi. Na Daudi alikuwa na ujasiri. Daudi alikuwa mtoto mdogo, kijana mdogo, lakini sababu alitegemea Mwenyezi Mungu, aliweza vita na Wafilisti, aliweza vita na Goliath. Ningependa kuambia ya kwamba hakuna jambo ligumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tukiangalia mstari wa 37, Daudi alisema, Bwana aliyeniokoa na kucha ya simba na makucha ya dubu, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Ningependa kutafakari maneno ya Daudi ya kwamba anasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na Mfilisti huyu. Aliweka mtazamo wake kwa Mwenyezi Mungu. Alimtegemea Mwenyezi Mungu. Ili kupambana na Mfilisti, alimtegemea Mwenyezi Mungu. Ndipo Sauli akamweleza, Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Daudi alimtegemea Mwenyezi Mungu. Na hata akakiri mbele ya Sauli ya kwamba tegemeo lake ni Mwenyezi Mungu. Haya basi, Sauli akamvisha mavazi rasmi ya vita. Akamvisha rasmi mavazi yale aliona inaweza msaidia vitani. Na wakati Daudi alichukua upanga wake pia kuweka kwa mavazi hayo, akajaribu kutembea, akaona mavazi ni mazito. Bwana asifiwe. Na akaona kwamba yeye anategemea Mwenyezi Mungu, hawezi kutegemea mavazi hayo. Kwa hivyo alivua mavazi hayo. Bwana asifiwe. Alivua mavazi. Mkristo, ningependa kuambia kwamba wakati mambo ni magumu, wakati unapitia changamoto, usivae mavazi yale unaona yatakusaidia vitani. Vua mavazi yako na utegemee Mwenyezi Mungu. Daudi alivua mavazi hayo. Yale mavazi alivishwa na Sauli aliyavua yote, na akaenda akiwa mwepesi. Wakati tunategemea Mwenyezi Mungu tunakuwa wepesi, sababu tunaenda tukijua kwamba yule Mungu alitusaidia tukapambana na shida fulani maishani mwetu, hajabadilika, anaweza kutenda. Daudi alifika mahali akasema, yule Mungu aliniokoa kwa kucha la simba, yule Mungu aliniokoa kwa kucha la dubu, ana uwezo kuniokoa. Bwana asifiwe. Wakati tunapitia joto, wakati tunapitia changamoto, heri Mkristo kuangalia nyuma na kusema, yule Mungu alinitoa hapo, Mimi ni mjane. Yule Mungu alinisaidia wakati mume wangu alikufa, matayarisho, watoto wakasoma. Huyo Mungu bado hajabadilika. Bwana asifiwe. Huyo Mungu hajabadilika, atasimama na mimi, na nikimtegemea nitashinda vita. Daudi alitegemea Mwenyezi Mungu na akaona ya kwamba vita ni vya Bwana, sio vyake. Wakati tunapitia changamoto, hiyo sio changamoto ya kwanza humu duniani. Wakristo wengi wamepitia changamoto ile unapitia, lakini tofauti ni tegemeo lako ni nani? Tukimtegemea Mwenyezi Mungu tunakuwa Wakristo tofauti. Wana wangu hawana kazi, lakini nategemea nani? Mimi ni mjane, mafuta ile niko nayo ni ya mwisho. Nitumie mafuta hayo, baada ya hiyo mimi na wana wangu tufe. Lakini tegemeo ni nani? Wakristo, wacheni tumtegemee Mwenyezi Mungu. Tukimtegemea Mwenyezi Mungu anashuka. Tukimtegemea Mwenyezi Mungu anatupatia ushuhuda. Tukimtegemea Mwenyezi Mungu anafungua malango yote na anatujibu vile tumemuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Daudi alivua mavazi hayo akakuwa mwepesi, na wakati alikuwa mwepesi, wakati alienda mbele ya Mfilisti, Mfilisti akamuona, alikuwa amebeba fimbo peke yake. Na Goliathi naye akaangalia, akamdharau. Akaona kijana Daudi alikuwa na sura mzuri, alikuwa na sura nyekundu, hakuwa na ile sura ya vita. Unajua kuna sura nyingine ukiangalia mtu unajua huyu ni mtu wa vita, lakini Daudi hakuwa na sura ya vita. Ukimwangalia alikuwa na sura nzuri sana, mwekundu. Na Goliathi akamuuliza, fimbo hiyo sasa umebeba ni ya nini? Nitakuua, na baada ya hiyo nyama yako itakulwa na ndege wa angani na hata wanyama walio majini. Alimdharau. Lakini wakati ulipofika, wakati wa Mungu ulipofika, Daudi alisema, unanijia na mkuki na upanga, lakini mimi nakujia kwa jina la Mungu wa Israeli, Mungu uliodharau. Bwana asifiwe. Alimtegemea Mungu. Na akienda vitani alisema anaenda na jina la Mungu. Mungu yule Mfilisti aliweza kumdharau. Na wakati vita ilianza, Daudi alimkimbilia Filisti huyo. Alikimbia kwa Wafilisti. Hakukimbia kuwatoroka, lakini alikimbia kule Wafilisti walikuwa, na akaweza kumlenga huyo Mfilisti, na Mungu akampigania. Bwana asifiwe. Mungu alifanya hivyo bila upanga. Mungu alifanya hivyo bila mkuki. Mwenyezi Mungu hahitaji upanga kupambana na hali yako. Mwenyezi Mungu hahitaji mkuki kupambana na hali yako. Hali yako hiyo kama ni ngumu, Mungu yuko atasimama na wewe. Mungu yuko atasimama na mimi. Mungu yuko atasimama na sisi, lakini angependa tuweze kumtegemea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mungu anataka ya kwamba tuweze kumtegemea. Wakati tunamtegemea tunakuwa wabarikiwa. Na hivyo hivyo kitabu kinatuambia ya kwamba mstari wa 50, Samueli wa kwanza haya ya pili mstari wa 50, hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe. Akampiga Mfilisti akamuua, wala Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Bwana asifiwe. Alitumiwa jiwe na kombeo. Hakuwa na upanga, hakuwa na mkuki, sababu alimtegemea Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tukiairisha hili somo, ningependa tukumbuke ya kwamba Mungu anatukumbusha tumtegemee kila wakati. Tegemea Bwana asiyeshindwa. Tegemea Bwana asiyeshindwa. Tegemea Bwana asiyeshindwa. Tegemea Bwana asiyeshindwa. Tegemea Bwana asiyeshindwa ndugu. Tegemea Bwana asiyeshindwa mama. Tegemea Bwana asiyeshindwa mzee. Tegemea Bwana asiyeshindwa kijana. Tutegemee Mungu asiyeshindwa. Mbarikiwe.
Asante. Wacha tusimame mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunapoenda mbele ya Mwenyezi Mungu na kuambia tu Mungu jambo kuhusu maisha yako. Sijui katika maisha yako umemtegemea nani zaidi. Hii wiki umemtegemea nani zaidi? Neno linatukumbusha kwamba tumtegemee Mwenyezi Mungu. When we trust God, we are sure of it. With God, we are a majority. Ukikuwa na Mungu, ukikuwa na Yesu, nyinyi ni wengi. Na praise and worship wanapotupatia wimbo, I just want us to go before the Lord as we trust in God. Asante Bwana.
Langu ni wewe pekee yako.
Asante Baba. Asante Jehova. Asante Mungu.
Hili ni ombi langu mchana na usiku, naja mbele zako Yesu nikumbuke, nipe furaha moyoni, niseme umetenda.
Oh yes. Asante Baba.
Kimbilio langu ni wewe peke yako.
Asante.
Hili ni ombi langu mchana na usiku, naja mbele zako Yesu nikumbuke, nipe furaha moyoni, niseme umete.
Just go before the Lord. Ambia tu Mungu jambo kwa sababu ya maisha yako. Bwana ndiye tegemeo letu. Asante Jehova, asante Mungu kwa asubuhi ya leo.
Kimbilio, kimbilio langu wewe peke yako.
Asante Jehova Baba.
Hili ni ombi langu mchana na
Asante Baba, asante Jehova. Asubuhi ya leo Baba, twakutegemea.
usiku,
Twakutegemea katika jamii zetu, twakutegemea katika kazini, twakutegemea katika kanisa la Hari.
naja mbele zako Yesu
Twakutegemea kwa sababu ya watoto wetu. God, we bless you this morning. We glorify your holy name. We love you. We exalt you. That with you, Lord, we are a majority.
nipe furaha moyoni, niseme
Thank you for the battles you have fought for us before. Thank you, Lord, for your servant who stood and they depended on you, Lord. We look at Hannah alikutegemea, Daudi alikutegemea.
kimbilio, kimbilio
Katika vita Daudi alikutegemea. Na asubuhi ya leo Baba, twakutegemea wewe katika maisha yetu kwamba Baba hatutakufa moyo. Tuendelea kuomba na kukuamini kwa sababu ya maisha yetu, kwa sababu ya changamoto za dunia.
hili ombi
Mungu, tutakuamini. Kila mmoja wetu aliye mahali hapa kama katika hali zetu za maisha, Baba, twakutegemea.
mchana na
You have never disappointed us before, God. You have been good to us.
naja mbele
Today, Lives. Just tell God something about your life. Ni jambo gani unataka Mungu akutendee, akufanyie katika maisha yako? Ni jambo gani? Mungu hawezi akashindwa na jambo lolote. Our God is able to do exceedingly abundantly above all we can ever think or imagine. My brother, my sister, trust God this morning. Trust God, test God this morning. Mungu anaweza mambo yote. Asante Jehova, asante. Wewe ni Mungu wetu na wewe ni baba yetu. Hakuna jambo linalokushinda Mungu wetu. That God Almighty help us to trust you, Lord. Unatuambia neno lako kwamba amelaaniwa yule ambaye hutegemea binadamu. Asubuhi ya leo tunaamua kukutegemea wewe peke yako. Ndugu aliye mahali hapa, Mungu tutakutegemea wewe katika maisha yetu, katika changamoto zetu, in promotions of life. As we trust you for everything, God, we purpose to depend on you this morning. We thank you, Lord, and we bless you, Lord, for you are a faithful God. Wewe ni mwaminifu katika maisha yetu Baba, hautatuacha Mungu wetu. Asante Jehova, asante Mungu, asante Baba, asante Jehova. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Wapendwa, you can purpose to trust in God. Umtegemee Mungu, anaweza mambo yote, anafanya na anatenda. Wacha na tukaombe. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tunasema ni asante. Mioyo zetu zimejaa na furaha kwa sababu ya kutukumbusha neno lako asubuhi ya leo. Mara mingi tumetegemea binadamu, tumetegemea kazini kwetu, zile hela tunazozipata kazini, bila kukutegemea wewe, kwamba asubuhi ya leo Mungu tusaidie. Tunaomba msamaha wako kwamba unataka tukutegemee wewe katika maisha yetu. We look at the men of God in the Bible that our servant has mentioned, Daudi, Hana na wengine wote. Mungu walikutegemea wewe na ulifanya makuu katika maisha yako. Sometimes some things may look impossible. We have struggled and challenges for many years, but God, asubuhi ya leo unatuambia tukutegemee wewe katika maisha yetu. Pokea sifa na shukurani kwa sababu wewe ni Mungu wetu na wewe ni baba yetu. We know that with you we are a majority. We can win, we can conquer. Tukikuwa pamoja na wewe hakuna jambo linalokushinda. You are a God of Genesis who say that let there be and it was. Na Baba, unaweza kubadilisha hali zetu jinsi zilivyo, maisha yetu na hata watoto wetu na hata popote tunapotegemea Mungu, unaweza kufanya mambo yote. Asante kwa mtumishi wako ambaye ameleta neno mbele zetu. Mungu, naomba umbariki, bariki jamii yake, bariki watoto wake, bariki wajukuu wake na kila mmoja wetu aliye mahali hapo, kwamba Mungu utatubariki na utatuinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Pokea sifa na shukrani kwa sababu ni Mungu, na ni katika jina la Yesu tumeomba tukishukuru. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Asante. Asante, asante. Sasa we can take our seat. Wacha tukae mbele ya Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neno lake ambalo limekuja kwetu.